Mwanzo wa mradi huu kulikuwa na changamoto kidogo, na changamoto zilikuwa za kisheria. Huwezi kuanzisha mradi wa serikali, mradi wa taasisi ya serikali eneo lenye changamoto ya mgogoro. Sheria inakataa kupeleka mradi sehemu yenye changamoto. Hapa kulikuwa na changamoto ya fidia, ni changamoto ya kisheria, na sheria inaelekeza serikali inapotaka kumiliki ardhi lazima iitwae ardhi, kwa maana ya kubadilisha umiliki, kisha inaingiza mradi. Hiyo changamoto ilitusumbua, ndio maana tulichelewa kuanza mradi, lakini kwa heshima kubwa tulifanikiwa, na mwenye eneo hili alilipwa fidia milioni 16 na tukaanza mradi. Kwa changamoto ya eneo ilikwisha malizika. Kwa hiyo pamoja na hayo tunawapongeza sana. Huduma sasa imekuwa karibu, wananchi wa Mihama, wananchi wa Kitangiri, tulikuwa tunakwenda Kirumba au Pasiansi kupata huduma ya zahanati. Sasa tunaipata ndani ya kata yetu, sasa tunaipata ndani ya mtaa. Hizi pongezi lazima tuzilete kwenu TASAF. Tunawapongezeni sana. TASAF oye! Pamoja na hayo mazuri mengi mliotufanyia, tunazo changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, nikuombe ikikupendeza, nilipata mawasiliano na wataalamu wa kituo hiki, wakasema miongoni mwa vifaa tiba, kifaa ambacho ni cha muhimu kulingana na jamii hii ni microscope, na bahati mbaya hatuna. Lakini niliongea juzi na wataalamu, waliniambia kwenye mchakato wa manunuzi imeingia. Kwa nafasi yako na nafasi yangu tulifanyie kazi, ikiwezekana basi ifike kwa wakati ili iweze kuhudumia wananchi wetu wa mtaa huu na maeneo jirani.
Mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya Mihama ulipokea fedha toka TASAF makao makuu mnamo tarehe 24 Oktoba 2022 na ujenzi ulianza rasmi mwezi Disemba kukamilika mwezi Machi 2023. Mradi huu unatekelezwa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela ambaye yeye binafsi amekuwa akitembelea mradi huu na kutoa ushauri. Pia ametoa wataalamu wa manunuzi na uhandisi ambao kupitia kushauri na kutoa miongozo ya kazi hii. Pia mradi huu una ushiriki wa TASAF makao makuu kupitia afisa ushauri ambaye alisimamia maendeleo na kutoa ushauri, na pia nyakati zingine wataalamu toka TASAF makao makuu walipita kuangalia maendeleo. Pia mkoa unashiriki kwa kupitia ziara za mratibu wa mkoa. Aidha, katika ngazi ya mtaa mafunzo yalitolewa kwa kamati ya usimamizi wa mradi na serikali ya mtaa ili kuwajengea uwezo wa kusimamia utekelezaji, kufanya manunuzi na kuratibu. Kwa ujumla, utekelezaji wa mradi uko ndani ya muda. Mradi huu ulijengwa na mitaa miwili kama nilivyosoma awali. Mtaa wa Mihama ulijenga jengo la OPD na uwekaji wa samani RCH na kichomea taka kwa thamani ya milioni 103.7. Pesa zilitoka TASAF, lakini mchango wa jamii ni milioni 8.1 na jumla ni milioni 111. Kwa upande wa Jiwe Kuu, wao walijenga nyumba ya mtumishi vyumba vitatu na vyoo matundu manne na jengo la ukunga kwa thamani ya milioni 117 kutoka TASAF, lakini wananchi walichangia milioni 12.6 na kufanya thamani ya milioni 129, na jumla kabisa pesa kutoka TASAF ilikuwa milioni 221, milioni 221,108,000, wakati jamii changia milioni 20,800,000 na kufanya mradi kuwa na thamani ya milioni 241,926,038.91.
TASAF hoye! TASAF hoye! Mimi niseme na kwa niaba ya wenzangu kutoka TASAF tuko na jopo kubwa kabisa, lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Shedrack Mziray, nilileta salamu zake hapa mapema kwamba tumeridhishwa na utekelezaji wa miradi hii. Hem, jipigieni makofi. Tunaiona thamani ya fedha ambazo zimetumwa Kuja Mihama kutekeleza mradi kama huu wa dispensary na umeweza kukamilika. Nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani hapa, nikamwambia tunawapongeza kwa ajili ya kusimamia kuanzia, ameeleza mheshimiwa diwani, kuanzia upatikanaji wa ardhi. Tunajua ardhi mjini ni changamoto sana kuipata, lakini serikali kwa ngazi zote imehusika kupata ardhi, tukajenga, mkaweza kujenga pia hiki kituo na mmeweza kusimamia ujenzi wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na sasa hivi mnatoa huduma. Tumeambiwa kuna akina mama zaidi ya 50 wameshajifungua kwenye hii zahanati. Hatujauliza rekodi ya wagonjwa wa kuingia na kutoka mnaosema OPD, lakini naamini ni wengi kuliko akina mama waliojifungua. Mihama oye! Naomba niwapongeze wote, viongozi wote wa chama, serikali, wa ngazi zote ambao wamehusika. Hii ni furaha kwetu tunapoona miradi inakamilishwa kwa wakati na kutimiza malengo serikali iliyojiwekea. Kuna sehemu zingine tunafanya watu wanaibua mradi na fedha zinakwenda, lakini ukamilishaji wa mradi inakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo unaanza kukutana na story, wewe unajua. Jamani, unajua nini? Mlishasema mna uhitaji na wananchi wakasema wana uhitaji mathalani wa zahanati kama hii. Serikali imetoa fedha, kigugumizi kinatoka wapi kutekeleza? Hiyo ndio changamoto ambayo tunaikuta baadhi ya maeneo. Lakini tunachoshukuru sana, kama nilivyosema toka awali, ni kwamba kwa Mihama imekuwa tofauti. Kwa hiyo tunawapongeza sana.